Taasisi kama ambavyo amedokeza Profesa Cherika hayajafanyika toka mwaka 2011, na inawezekana kabisa miongoni mwenu wakawepo wawili watatu ambao waliahirisha mwaka ule 2011 kwa sababu moja au nyingine, na wengi wakajuta kwa hilo, kwa sababu wakati ule walidhani tumeahirisha tukwenda mwakani, mwaka ikawa wa kwanza, wa pili, mpaka wa 10, mpaka wa 11. Lakini yote ni heri, kwa sababu uongozi ni mambo mawili. Sawa, kuna wale ambao wana msukumo wa ndani wa uongozi, alafu kuna wale ambao wanatiwa moyo kwamba wewe ni kiongozi sasa, nenda hivi ili uweze kusimama sawasawa katika uongozi. Na ndio maana tunaweza kuwa na katika kozi hii na viongozi ambao ni wa vitendo, tunao ma RDC, tunao ma DDC, kwa sababu wao hawakusubiri kusema kwamba niwe na intermediate ndipo niwe kiongozi, si ndio? Walijituma wakaitikia msukumo wao wa ndani, na ule msukumo wa ndani ukaonekana kwa wengine kwamba hawa japokuwa hawajafanya kozi hii bado wanaweza wakashika nafasi za uongozi kwa sababu wameonyesha ile hali ya uongozi. Kwa hiyo mafunzo haya ni fursa kwetu sote, ni fursa kwetu sote kama tutaichukulia kuwa ni fursa. Unajua, suala la elimu linataka msukumo sana wa ndani. Ukishaamini kwamba, na sisi ni watu wazima, si ndio? Ukishaamini tu kwamba wewe ni mbobezi katika eneo fulani, maana yake ni kwamba umefunga mlango wa kuelimika. Lazima uwe na mtazamo kwamba kuna kitu kipya bado naweza kujifunza ili uweze kukipokea kitu kipya. Lakini ukishaamini kwamba nimekwisha kuelimika tayari, maana yake umekwisha kufunga mlango wa ile elimu kupata nafasi katika fikra zako na kubadilisha namna unavyoweza kufanya mambo. Kwa hiyo kwa muktadha huo ni wasihi sana na washiriki kwamba hebu mfungue mioyo yenu kwa ajili ya kuelimika katika kipindi hiki cha wiki 8 ambazo mtakuwepo mahala hapa, kwa sababu msipofanya hivyo, maanake ni kwamba baada ya miezi miwili mtaondoka kama mlivyokuja. Inawezekana mkawa mmeimarisha misuli kutokana na mazoezi ambayo mama amewaandalia. Inawezekana mkawa mmepata kilo za ziada moja mbili kutokana na mlo ambao mama atakuwa amewaandalia, lakini kichwani mtarudi kama mlivyokuja na mrejesho mtaupata kwa wenza wetu ambao tumewaacha maofisini. Huyu shule haijamsaidia, kaenda huko miezi miwili karudi yuko kama zamani tena, naona kama amekuwa na hali mbaya zaidi. Kwa hiyo sisi kama uongozi tunawasihi na kuwaomba kwamba hebu mtulinde kidogo, sawa sawa, mtusaidie na mtulinde. Na namna gani mnaweza kutulinda? Kwamba okay, viongozi wamepambana, wamejieleza huko wakaeleweka, na serikali ikasema sawa, hamjapeleka watu wenu mafunzo muda mrefu, fedha hizi watu waende mafunzo. Kututia moyo basi kuwe na mrejesho chanya kwamba bwana, watu wamekwenda kozi, wamerudi, tunaona hali ya tofauti kweli, tunaona viongozi sawa sawa. Hilo ndilo ambalo tunaweza tukawasihi sana sana, tunaweza tukawasihi sana sana, hasa katika majira haya ambayo tumepitia kwa upya mpango mkakati wetu. Kwa hiyo tunakwenda kuwa na mpango mkakati mpya kuanzia Julai 1. Na mama, nikushukuru sana, umeongelea suala la uadilifu. Katika zile core values, kuna core value mpya moja tumeiongeza ukilinganisha na mpango mkakati unaofikia, tumeongeza core value ya uzalendo. Kwa sababu tumeona kama sisi kama TAKUKURU hatuwezi kwenda mbele kama Hatuongozwi na dhana ya uzalendo. Ni kweli tumekuwa tukifanya kazi, lakini hali halisi inaonyesha kwamba tunahitaji kufanya kazi pengine mara mbili, tujivute mara mbili zaidi ya ule utaratibu wa kawaida tuliokuwa tunafanya kazi. Kwa hiyo mtaona kwamba malengo yamekwenda kubadilika, yanahama kwa almost 100%. Kwa hiyo kama wewe ni DBC hapa ulikuwa unajipima kwa majalada 6, tunasema hiyo sio issue. Tunasema hebu tujipime kwa issues zilizopo mezani. Ndani ya mwaka mmoja mlalamikaji amekuja, haijalishi kwa issue gani, lakini tunasema ndani ya mwaka mmoja sisi suala lile limehama kutoka kwetu kuingia mahakamani, limeshughulikiwa.
Tunapoleta watu hapa tunaleta viongozi ambao tunatakiwa kuweka itikadi yetu. Bado kidogo tuna uhakika kama itikadi ya Tanzania ni kweli bado ujamaa na kujitegemea. Labda wengine ujamaa ndio wanashinda, lakini kujitegemea nafikiri jambo zuri. Kwa hiyo tunajiuliza, je, bado Tanzania tunaenda kwa hiyo itikadi? Kwa hiyo kitu kimoja, tunajenga itikadi, tunajenga mtazamo, tunajenga viongozi, na tunajenga viongozi ambao wanaweza kuwa na malengo yanayoeleweka, mkakati mzuri. Kwa hiyo mkitoka hapa miezi miwili, mimi ningetegemea labda wawezeshaji vizuri mkaa na mikakati. Kila mtu anapotoka kaa na mkakati, nini utaenda kubadilisha katika maisha yako, nini utaenda kubadilisha katika maisha yako, lakini nini utaenda kubadilisha katika mazingira yako ya kazi. Kila mmoja hapa anatoka sehemu mbalimbali ya kazi. Sio kama mnakuja mtatangaza kutoka kwenye sehemu moja, lakini unaweza kukaa kwenye kikundi wawili wakasema sisi tukienda kazini hili jambo tutaenda kubadilisha, kwa sababu kiongozi mzuri ni ambaye analeta mabadiliko katika sehemu ya kazi. Na sisi moto wetu tunasema uongozi ambao unaleta ushirikishi wa watu na unaleta matokeo chanya. Kiingereza wanasema leadership for inclusivity and impact. Lazima ulete matokeo yanayoleta matokeo chanya. Kwa hiyo kazi yako kama wewe mtu wa TAKUKURU tunategemea ulete matokeo chanya. Sisi tunategemea kwamba mtu anayekuja hapa anaweza asiwe kiongozi sasa, lakini tunategemea huko mbeleni atakuwa kiongozi. Na kama nilivyosema, tunategemea maadili na maono na mtazamo wake ubadilike. Ukiingia hapo unaweza kaja umekaa sio sawa, lakini tunategemea kwamba ukitoka hapo ukawa mguu sawa, uwe kiongozi bora, kiongozi ambaye ana malengo, kiongozi ambaye ana maono ya Kitanzania. Na labda niseme kitu kimoja, uzalendo. Wengi mnajua tunasema uzalendo kupungua. Sasa unasema unajengaje uzalendo? Uzalendo ni tabia. Sasa hiyo na ni fikra, mtazamo, na uzalendo hauna chaka.
Washiriki, kama tulivyosema ni kwamba mafunzo yenu yatakuwa ya miezi miwili. Matarajio yetu ni makubwa sana kwenu, na hili ni eneo maalum kwa viongozi. Kwa hiyo kama uamini kama ni kiongozi, sasa jiamini kwamba wewe ni kiongozi. Tunataraji kwamba katika kipindi hiki cha miezi miwili mtakaa kama viongozi na mtatenda kama viongozi. Naamini mnanielewa naposema hivi.
Asante. Kwa jina naitwa ndugu Benjamin Kapera, ni mratibu wa mafunzo kutoka Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, na tuko tunaendelea na mafunzo ya mikakati ya uchunguzi kwa maafisa wetu wa makao makuu, mikoa, wilaya na vituo maalum nchi nzima. Na mafunzo haya yatachukua takriban miezi miwili, na tunatarajia kwa kupata wakufunzi kutoka ndani ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, lakini pia tunatarajia kupata wakufunzi kutoka nje ya taasisi. Lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo watumishi wetu na kuwaandaa na kuimarisha katika eneo la uongozi na kusimamia majukumu yao katika maeneo ambayo wanafanya kazi. Na kutokana na mafunzo haya tunaamini na tunatarajia kwamba wataweza kufahamu majukumu yao vizuri na kuweza kuboresha utendaji kazi wao lakini zaidi kuimarisha mahusiano mahali pa kazi na kuimarisha pia mahusiano na wadau wengine ambao TAKUKURU tunafanya nao kazi katika eneo letu na maeneo yetu na vituo vyetu vya kazi. Na mafunzo haya yamefunguliwa leo tarehe 27 mwezi huu wa 6 2022, na tunatarajia kuwa mahali hapa katika chuo cha uongozi cha shule ya uongozi ya Mwalimu Julius Nyerere, na tunatarajia mafunzo haya yatahitimishwa mnamo tarehe 19 ya mwezi Agosti mwaka huu 2022. Na katika mafunzo haya tutakuwa na mambo mbalimbali ambayo yatafundishwa, lakini zaidi ni masuala yanayohusiana na kazi za TAKUKURU, masuala ya uongozi na nafasi za viongozi katika kuweza kukamilisha majukumu ambayo taasisi imeundwa kwa ajili ya kutekeleza.